Ya TAMISEMI ambayo kimsingi ndio tunasema wizara ambayo ina dili moja kwa moja na maisha ya wananchi wetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kukupongeza wewe kwa nafasi hiyo uliopo hapo. Ukumbuke wewe ni jirani yangu, kwa hiyo mimi najivunia kuwa na rafiki ambaye yuko hapo, jirani yangu, lakini yuko hapo naona anafanya vizuri. Na kwa mazingira hayo uniache sasa nichangie vizuri hapo, sio kanibana kwenye muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue pia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mchengerwa na timu yake, manaibu waziri Dugange pamoja na Mheshimiwa Katimba. Nawapongeza kwa kazi nzuri. Kwa kweli wanatupa ushirikiano tunapokuwa na shida mbalimbali, wanatusikiliza, na tunaomba waendelee kuwa humble kwa namna hiyo ili tuendelee kuwatumikia Watanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi hii pia nimpe Mheshimiwa Waziri pole kwa majanga yale yaliyotokea kule kwenye eneo lake. Ninaamini Mwenyezi Mungu atatenda kwa nafasi yake na wale wananchi watanusurika na maisha yataendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoendelea kuwahudumia Watanzania na pia kwa miradi mingi sana ya maendeleo inayokuja kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Singida Kaskazini tumepata miradi mingi sana ya afya, ya elimu, barabara, hasa barabara za vijijini. Bajeti tu ya TARURA hivi sasa iko kwenye bilioni 2 kutoka kwenye milioni 600, 700, lakini leo tuna bilioni 2 plus. Kwa hiyo ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais. Hivyo tuna wajibu wa kuendelea kumwombea, kumtia moyo na kumuunga mkono pale anapofanya vizuri, lazima tumpe tano zetu, na tunasema mitano tena kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye eneo la afya kwenye jimbo langu la Singida Kaskazini, tumeendelea kupata fedha kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye vifaa tiba, hospitali yetu ya wilaya ya Ilongero pamoja na vituo vya afya Msange, Mgori na kile cha Makuro vituo, tumepata vifaa tiba, lakini na tumepata madaktari kwa maana ya watumishi japo sio wengi, tulipata 48, ni hatua nzuri. Tumepata ambulance 2 katika wilaya, ni jambo zuri, na namshukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa kutupa heshima ya sisi wabunge kukabidhi zile ambulance. Tunakushukuru sana, na tulifanya lile jukumu kwa heshima kubwa sana. Lakini pia tumepata standby generator katika hospitali ya wilaya na ile ya Msange, japo hasijaanza kufanya kazi, lakini hatua iliyobakia ni ndogo kuliko hii iliyokushafanyika. Hivyo ninaishukuru sana serikali yetu kwa hatua hiyo, japo kwenye eneo hilo la afya ningeomba niwasilishe changamoto kadhaa. Mojawapo ni kumalizia kile kituo cha afya, boma la kituo cha afya Ngimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku alipokuja Mheshimiwa Rais pale kwenye jimbo langu Sagara, nilimweleza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri alilipokea na akanipa majibu mazuri na matumaini, na wananchi walisikia. Na Mheshimiwa Waziri, nikuombe tena leo hii na kuomba uchukue hili jambo very serious, utusaidie fedha zije kwenye kile kituo cha afya Ngimu. Na pia hata Mheshimiwa Naibu Waziri Katimba siku ameteuliwa nikamtumia ujumbe na nilinong'ona naye nikamkumbusha. Kwa hiyo naomba tena nitumie hii fursa kuwakumbusha tupate fedha kwenye kile kituo cha afya ili wananchi wetu wapate huduma. Lile eneo ni liko kwenye mazingira magumu, kwanza bonde la ufa, mazingira yake ni tata sana kwa wananchi wetu, hasa wazee na watoto kwenye upatikanaji wa afya. Lakini pia kuna kile kituo cha afya Kinyagigi ambacho wananchi wamejitolea, wamefikisha pale walipofikia, wamesha kijenga, lakini bado kuna jengo linahitajika la OPD pamoja na kumalizia baadhi ya maeneo, na bajeti yake sio kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe na hicho nacho Mheshimiwa Waziri atupe kipaumbele, alitazame, akiweke moyoni mwake, au anakumbuka, akikumbuka Singida akumbuke Mkinyagigi, tupate fedha wananchi wetu wapate huduma. Lakini kuna eneo lingine ambalo ningependa kuliaddress ambalo pia ni kukamilisha miundombinu ya hospitali ya wilaya pale Ilongero. Kuna maeneo ambayo bado naomba yatazamwe kwa karibu. Moja ni eneo la mochwari, hatuna mochwari. Kwa hiyo niombe tuwekewe mochwari pale ili tunapopata dharura zile tuweze kuhudumiwa. Lakini pale kuna shida ya walkways. Wagonjwa wanapohitaji kutoka kwenye chumba cha upasuaji kwenda wodini wanapata tabu. Kwa hiyo tuwe na zile walkways. Lakini pia hospitali ile haina uzio. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi wa sekta ya afya pamoja na elimu kwenye wilaya yangu. Kwenye afya tu peke yake tuna upungufu wa watumishi 454. Kwa hiyo niombe sana serikali hapa watutazame kwa karibu ili tuweze kuondoa hizi changamoto. Lakini kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesema wenzangu na nisingependa kurudia, hata kamati wamesema maeneo haya pengine wangeyatazama, wizara iyachukue sasa, wayatazame kama kipaumbele, kwa sababu wanapozungumza wabunge wengi hapa ina maana ni tatizo kubwa. Hata kwangu kwenye jimbo langu Singida Kaskazini ni mambo yale yale. Kuna shule kongwe, shule za miaka ya 50. Leo ukienda majengo hayafanani kabisa. Nashukuru tulipata shule mbili za msingi mpya zenye package nzima, lakini shule mbili za sekondari mpya, wananchi wanapata huduma. Lakini zile shule kongwe sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nazo zitazamwe kwa jicho la karibu. Kuna shule ambazo zimechoka kabisa, yani hazifai hata kutazamwa. Kwa mfano, kuna shule ya msingi Ghata kwenye jimbo la Singida Kaskazini, shule ya msingi Nkwae, shule ya msingi Ugandi, Semfuru, Msimihi, Itaja, Ghalunya, Ngumatumbo na Lamba. Hizi shule yani ziko hoi kweli kweli kwenye miundombinu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri achukue hili alitazame kwa karibu na mtupe angalau tuboreshe miundombinu ya hizi shule, angalau wananchi wetu wapate huduma ambayo inaendana na mazingira tulionayo hivi sasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo lingine la eneo la watumishi kwenye shule kwenye hizi shule za msingi nalo litazamwe kwa karibu. Walimu ni wachache sana kwenye shule zetu za msingi. Naomba hili nalo Mheshimiwa Waziri mlitazame country wise. Hili eneo linahitaji kutazamwa kwa jicho la karibu sana. Lakini kwenye eneo la shule za sekondari kuna shida ya hostel. Wanafunzi wanatembea umbali mrefu mno. Shule ya msingi Pohama, shule ya msingi Misinko, Modeda, Mugonga pamoja na Msisi, Mrama, Magojoa, Mwasauya na Makuro. Wananchi wanatembea umbali mrefu sana, watoto wetu na ni wadogo. Kwa hiyo ningependa sana nishauri eneo hili pia tulitazame kwa karibu ili watoto wetu tuwapunguzie adha wanapokwenda mashuleni. Mtoto anakwenda amechoka, anafika pale anakutana na changamoto nyingi njiani wakati anaenda shule. Kwa hiyo anafika darasani akiwa tayari amepoteza matumaini. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti na lenyewe hili eneo tulitazame kwa karibu. Lakini eneo lingine la mwisho kwenye uchangiaji wangu wa leo ni eneo la barabara za vijijini TARURA. Hili eneo kwa kweli mvua, tunashukuru mvua ni neema, lakini pia zimetuletea matatizo. Barabara zimeharibika mno. Kwa kweli wananchi wanapata tabu sana. Kwa hiyo niombe sana madaraja, daraja la Mpamba lile tulipata fedha milioni 600, lakini naona hakuna kinachoendelea. Daraja lile la Mgori limekuwa likiua watu mara kwa mara. Hata juzi hapa kati kuna watu wamefariki pale kwa sababu huwa maji yanajaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona
Ya muda wako umeisha kabisa.
umewasha maiki. Niombe sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Niombe kule Mokolo, kile kijiji cha Mokolo kipewe kijiji kamili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wananchi wale wanahitaji sana. Baada ya kusema haya, niombe kuunga mkono hoja, lakini haya tuliyoyazungumza pamoja na kwamba muda ni mchache, tunaomba yafanyiwe kazi. Asante sana.